Baba, ninakutukuza tena kwa muda huu ambao nimepata mbele zako na mbele za watoto wako. Nitumie vile unavyotaka tena katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya leo nataka nitumie pia muda mwingi sana baadaye kujibu maswali kadhaa ambayo tutakuwa nayo, kwa sababu kupokea maarifa ni kitu kimoja, lakini kukutana au kupokea majibu katika specific, katika tatizo mahususi unalolipitia ni muhimu zaidi. Kwa hiyo tutakuwa pamoja na watumishi wa Mungu. Kama una swali lolote, tafadhali unaweza ukaliandika katika karatasi yako na tutalipokea na tutatenga muda baadaye ili kuhakikisha kwamba tunayajibu maswali yote ambayo unayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa tukizungumza kwa habari ya changamoto za kihuduma na tulianza na lile andiko la Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 2 ya kwamba na mambo yale ambayo umeyasikia kwangu, mtumishi wa Mungu amelizungumza vizuri sana, basi hayo uyachukue na kuwapa wengine ambao watawafundisha na wengine katika siku zinazokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuliona ya kwamba kuna mambo mengi katika huduma ambayo tutayapitia, na ili huduma ifanikiwe ni lazima itakutana na changamoto au vikwazo vya namna mbalimbali. Na nilivigawanya vikwazo hivi au changamoto hizi katika makundi 7. Nimefurahi sana mtumishi wa Mungu ya Reverend Wambua jinsi alivyotumia SWOT analysis. SWOT analysis ni moja kati ya zana au mbinu ambayo wanaitumia katika management, watu wa utawala, ili kuweza kuangalia namna gani unaweza ukatatua matatizo ambayo unakutana nayo. Hii kanuni ina vipengele vikubwa vinne. Cha kwanza inaangalia nguvu zako za ndani, ile S ni strength. Kwa hiyo inaangalia nguvu zako za ndani, lakini namba 2 inaangalia ile W, weakness, unaangalia madhaifu ambayo unakutana nayo au ulionayo. Hii changamoto, nguvu zako na hizi challenge, strength and weaknesses zinaangalia sana ndani. Tunafanya au tunasema zinaangalia internal scanning. Unajichunguza ndani wewe mwenyewe kuweza kuona una nguvu wapi na una madhaifu wapi. Na hiki kitu ni lazima kama mchungaji wa kanisa husika ukitumie sana. Lakini pia unaangalia ni hatari gani ambazo ziko mbele yako. Kwa hiyo unaangalia, siku hizi hawatumii sana neno threat, wanatumia neno zaidi challenges, kwa sababu threat zinaogopesha, si ndio? Kwa hiyo tunaangalia ni changamoto gani ambazo unazo kule mbele na utumie fursa zipi ili kuzitatua changamoto ulizonazo. Kwa hivi ni vitu vinne ambavyo ni muhimu sana katika huduma na katika biashara ambavyo ni lazima uweze kufanya. Kwa hiyo nimeshukuru sana jinsi alivyoileta kanuni hii na akaifundisha. Kwa hiyo hata hizi changamoto tunapokuwa tunazitatua, tunatumia kanuni hii hii kwa kuangalia nguvu ulizonazo na fursa ulizonazo. Ile opportunity and challenges, tunaangalia mazingira ya nje, na tunapoangalia weakness and strength tunaangalia mazingira yetu ya ndani. Kwa hiyo nilitaja changamoto 7 ambazo kila mmoja wetu kwa namna moja au nyingine atazipitia katika huduma alionayo. Tukaangalia la kwanza ni changamoto za wito ambazo jana nilizizungumza sana. Nikasema lazima uwe na ushahidi ya kwamba umeitwa, na nikasema watu wengi sana tumeingia kwenye huduma bila kujua au bila kuwa na uhakika wa kile tulichoitwa kufanya. Na wengi wetu ni au tumekurupuka kuingia au tumechelewa sana kuingia. Niliwahi kukutana na mtu mmoja, mtu mfanyakazi wa serikali, akaniambia nasikia wito sana, lakini nasubiri nikistaafu ndio niende kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukawahi sana au ukachelewa. Na nikasema hivi, wengi wetu pia tunashindwa kujua, kuto kujua kwamba umeitwa kufanya nini, lini, wapi na kwa namna gani. Yale mambo matano ambayo niliyasema, maswali matano ambayo unapaswa kuyajibu kabla hujaanza huduma. Yani umeitwa, je, umeitwa kufanya nini? Umeitwa kufanya lini? Umeitwa kufanya wapi? Mbinu gani na njia gani utaitumia? Ukishindwa kujibu haya maswali matano, nataka nikwambie utakutana na vitu katika maisha yako ambavyo hauwezi kuvitatua. Na nikasema pia jana, lazima pia Ujue ya kwamba katika huduma pia kuna watu wengine ambao umeitwa. Na ni muhimu sana ukaelewa jambo hili. Jana sikulisema, lakini leo niliseme vizuri. Ulimwengu wa roho huwa unajua kama umeitwa au haujaitwa. Kwa hiyo usije ukajaribu kufanya kujifurahisha. Ah, mimi nimeitwa. Ulimwengu wa roho unajua tu kama umeitwa au haujaitwa. Na niwapa mfano mzuri sana wa wana wa Skewa jana. Wao walikuwa wanajua tunaweza tukatoa tu mapepo. Sikiliza, ulimwengu wa roho ulikuwa unajua Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, ninyi ni akina nani? Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 11 mpaka ule wa 17 anazungumza maneno hayo. Kwa hiyo unaweza ukaona wakasema tu, wakauliza ninyi ni akina nani? Tukiwajaribu kuwatafuta katika ulimwengu wa roho, tunaona mmekaa kwenye position ambayo sio ya kwenu. Unajua, ngoja nikwambie hivi kitu kimoja uelewe, kama ulikuwa ukielewi na ukielewe leo. Ulimwengu wa roho huwa sio ulimwengu ambao unabaki wazi. Kama kuna nafasi yako kwenye ulimwengu wa roho ambayo ulitakiwa kuishika na haujaishika, ile nafasi huwa haibaki wazi. Ulimwengu wa giza huwa unaijaza. Unaijaza mpaka shingo yako itakaponenepa vya kutosha, ili wewe uwaondoe ukae kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo, na hapo ndipo panakuja, tutaangalia leo tunaposhughulikia territorial spirit, roho za kieneo zilizoko katika eneo fulani, kwa sababu zinajua kabisa kuna mtu ameitwa, kuna kanisa limeitwa lipandwe mahali hapa, litakuwa ukombozi na kufunguliwa kwa watu. Kwa hiyo kwa sababu hujagrow, hujakuwa vya kutosha kushika nafasi yako, wao wanakaa pale na kuwafunga watu mpaka utakapo grow vya kutosha uanze kuwafungua. Kwa hiyo inafanya opposite na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima ujue kwamba ulimwengu wa roho unajua kama umeitwa au haujaitwa. Kwa hiyo tafuta sana kujua umeitwa kufanya nini. Usijibandike vyeo. Sisi katika makuzi yetu tulikuwa tunajibandika vyeo. Leo umejibandika mtume, kesho umejibandika mwalimu, kesho kutwa umejibandika mwinjilisti. Usijibandike cheo. Usijibandike cheo. Bwana asifiwe sana. Kazi tuzifanyazo zituelezee kile ambacho sisi tumekuwa. Bwana asifiwe sana. Mmoja kati ya watoto wangu akaniambia mimi ni apostle. Nikamwambia sawa kabisa. Unaweza ukajiita apostle, unaweza ukajiona kama apostle, na unaweza ukatamani kuanza kufanya apostolic vitu vya kiapostolic. Lakini kuna level huwezi ukagusa mpaka utakapo grow your neck, utakapolikuza shingo lako na kuvunja kongwa lililoko shingoni mwako. Bwana asifiwe sana. Kuna realms huwezi ukaingia. Kuna wakati fulani watu fulani walienda milimani kufunga ili kupambana na roho za kieneo fulani. Leo nitazungumza sana hilo eneo. Wakajaribu kwenda kufunga na kupambana na roho za kieneo zilizo katika sehemu yao. Walitoka milimani wakiwa wamejaa mapepo. Kwa sababu umegusa mahali ambapo huna nguvu ya kugusa. Bwana asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu pale Molele alizungumza pia kwamba ni ulimwengu ambao una ranks, una nini hizo, una hivyo vyeo katika ulimwengu wa roho. Uwezi leo ukimwona, kwa mfano nichukulie tu mfano mzuri sana katika nchi yetu, kiongozi wote wa serikali ambaye amefika katika level ya juu, tuseme labda ni mbunge, labda ni waziri au ni nani, akitokea amepata shida yoyote ambayo anahitaji kwa namna moja au nyingine apelekwe polisi, sawa, hawezi akaja mtu ambaye ana chini ya nyota, pamoja na kwamba ni mhalifu, sawa, lakini protocol inataka mtu angalau mwenye hadhi yake ndiyo aje amkamate na kumpeleka. Hakamatwi na mtu yeyote huko, anakamatwa na mtu ambaye ana level hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima uelewe na kujua kwamba ulimwengu wa roho unakujua katika nafasi uliyoko. Lakini cha pili, lazima uelewe umeitwa kufanya nini. Hizi nizungumza sana ni terms of reference. Na kama hujui, ziko za jumla, ziko za jumla. Yako maelekezo ya jumla kwa watumishi wote. Haya yanapatikana katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 5 mpaka 14. Haya ni maelekezo ya jumla ya kila mmoja. Sasa haya ni lazima uyajue, utayasoma kwa wakati wako.
Pale Mathayo sura ya 10 mstari wa 5 na kuendelea, Yesu akaanza akawaita wale wanafunzi 12 na akawaambia nini vya kufanya na nini vya kutokufanya, aina gani ya ujumbe wa ubiri na nini waweze kufanya. Kwa hiyo ni lazima uelewe terms of reference zako, umeitwa kufanya kitu gani. Mmoja kati ya vitu ambavyo hutakiwi kujaribu, usijaribu kuanza kufanya vitu ambavyo hujaitwa kufanya. Kwa mfano, leo naweza nikasema Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwalimu kwa mfano nimeitwa, alafu nasema leo ibada ya leo mliokuja nitamtabilia kila mtu atakayekuja katika ibada ya leo. Alafu naanza pale kwa Prince na tabiri. Alafu nikija pale nakuja na tabiri. Nakuja kwa Pastor Charles na tabiri. Nakuja kwa Apostle Goodluck na tabiri. Nakuja kwa baba yangu Pastor Kaus na tabiri. Haiendi hivyo, utajikuta unafanya makosa mengi sana. Usijaribu kufanya vitu ambavyo hujaitwa kufanya. Mimi ni mfamasia, mtaalamu wa madawa. Ni kweli niko katika sekta ya afya, lakini siwezi kuchukua mgonjwa na kupeleka theater na nikasema nileteeni kisu, nataka kupasua huyu mtu nitibu magonjwa aliyoko ndani ya tumbo lake. Nitakuwa nafanya technical mistake. Mbona katika kanisa tunafanya ujinga huu? Mbona tunajaribu kufanya ujinga wa kujaribu kufanya vitu ambavyo hatukujiandaa na hatukuandaliwa kwao? Kwa mfano, unakuta daktari anatumia zaidi ya miaka 20 kuandaliwa kuwa daktari. Injinia miaka karibu 20 kuandaliwa kuwa injinia. Alafu kesho anakuwa injinia. Hajiiti tu injinia, ila mchakato aliyopitia unamqualify kuwa injinia. Kwa nini leo watu hawataki kupita katika michakato, alafu kesho wanajiita maaposto, wanajiita maprofet, wanajiita sijui watu wa namna gani? Turuhusu mchakato upite. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na moja kati ya vitu vya msingi utakavyotakiwa kuelewa ni hivi: Mungu akikupa kitu cha kufanya, huwa anakupa na zana za kufanyia, zana za kufanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ziko zana kadhaa ambazo kila mchungaji au kila mtumishi wa Mungu anapaswa kuwa nazo. Sasa hizi ni za jumla, japokuwa kuna zana ambazo unaweza ukapewa za kwako specific. Haleluya. Lakini ziko za jumla. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ile ya 23, anazungumza. Nimetaja tu mimi, nimeziainisha 7 ambazo hizi kila mtumishi wa Mungu anayetumika katika huduma tano, na hasa katika ofisi ya kichungaji. Nizungumzie, niwe very specific. Katika ofisi ya kichungaji, unajua mimi ni mchungaji, hizi zana tano, zana 7 ni lazima uwe nazo. Ya kwanza, kila mchungaji lazima awe na gongo la kichungaji. Gongo la kichungaji. Gongo la kichungaji hili huwa linaonyesha ya kwamba mchungaji anajali. Anajali. Linaonyesha kwamba anajali. Na gongo hili huwa linatumika kuwalinda kondoo Mungu aliyokupatia. Zaburi ya 22 mstari wa 13 na ule wa 21 anasema maneno haya. Zaburi 22 mstari wa 13 na ule wa 21 anasema, wananifumbulia vinywa vyao kama simba aparuae na kunguruma. 21 anasemaje? Kinywani mwa simba uniokoe, naam toka pembe za nyati umenijibu. Kwa hiyo mchungaji lazima uwe na uwezo wa kuwaokoa kondoo zako kinywani mwa simba. Na kitu unachokitumia kuwaokoa kondoo zako kinywani mwa simba ni gongo. Bwana asifiwe sana. Kwa hili gongo huwa linatumika kuwakwamua kondoo kutoka mahali ambapo wameshikwa na yule adui. Kwa hiyo ni fimbo ambayo inasimama kama fimbo ya ulinzi kwa hawa kondoo. Kwa hiyo mchungaji lazima Mungu akupe neno la kuwalinda kondoo uliona. Usichunge kanisa ambalo hauna neno la kuwalinda. Kwa mfano, nakumbuka wakati wa corona, Mungu akatupatia ile Zaburi. Akasema hivi, mabaya hayatawakaribia ninyi, wala uharibifu hautakuwa sehemu ya maisha yenu, mtakuwa mbali na kuonewa. Kwa hiyo sisi tuliendelea kukutana katika ibada, na ibada zetu zinajaza kwetu, tuna ibada za sifa na kuabudu, lakini watu wanaambia sasa mchungaji, tukija hata serikali imesema tusikaribia. Nasema mabaya hayatakaribia sisi, wala uharibifu hautakuwa sehemu ya maisha yetu, tutakuwa mbali na kuonewa. Bwana asifiwe sana. Na tukajikuta katika corona yote hakuna Mshirika wetu yeyote kwanza aliumwa korona na wala alikufa na korona. Hakuna. Andiko ambalo nilikuwa naitumia ni hili, Zaburi ya 91. Mabaya hatatukaribia. Tutakuwa mbali na kuonewa, tutakuwa mbali na kila silaha ya adui ambayo inafanyika juu ya maisha. Neno gani ambalo Mungu anakupa la ulinzi wa maisha yako? Moja kati ya neno la ulinzi ambalo Mungu amenipa mimi katika kundi ambalo naliongoza, ameniambia hivi, kila mshirika anayekuja kuabudu katika kanisa letu hataishi maisha ya kung'ang'ana. Ukitaka kung'ang'ana ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kung'ang'ana ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mchungaji lazima awe na gongo. Cha pili, kila mchungaji lazima awe na kombeo. Kombeo. Na nimetumia picha hii ya mchungaji katika taifa la Israel. Alikuwa hivyo, ana gongo, anatembea na gongo, anatembea na kombeo, string. Hii ni silaha ambayo walikuwa wanaitumia kumpiga adui akiwa mbali. Unajua kuna maadui wengine watajaribu kulisogelea kundi lako, usiwasogelee maana na wao wewe watakuharibu. Kwa hiyo wakiwa kule kule lazima uwe na uwezo wa kuwapiga wakiwa kule mbali. Kwa hiyo ilitumika to fight the enemy from a distance. Unaweka jiwe na unampiga. Lilitumika kuwalinda kondoo na maadui tokea wakiwa mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mchungaji lazima awe na kombeo, awe na maneno ambayo na tutakapokuja katika kipengele kinachokuja hapo mbeleni utajua katika tunaposhughulikia na changamoto za kiroho utajua kuna maneno huwa tunayaachilia katika ulimwengu wa roho ili kumfukuzia adui hata kabla hajatusogelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kila mchungaji lazima awe na mfuko wa kichungaji. Mfuko wa kichungaji. Mfuko wa kichungaji kwa wachungaji katika enzi zile za kule ulikuwa unatumika kubeba chakula kwanza cha mchungaji mwenyewe. Lakini namba mbili, kilibeba chakula cha kondoo wale wadogo, wale watoto wa kondoo. Majani laini ambayo anayo. Kwa hiyo kila mchungaji lazima uwe na hiki kifuko. Mahali ambapo wewe mwenyewe unajirisha. Lazima uwe na neno ambalo unakula mwenyewe. Mchungaji baba, moja kati ya vitu ambavyo nimeviona ni changamoto sana kwetu sisi wachungaji. Huwa tunasoma neno for the sake ya kwenda kuhubiria watu, lakini sio for the sake ya kujijenga sisi wenyewe ndani. Soma neno la kwenda kujihudumia kwanza ndani, lakini uwe na neno la kwenda kuwahudumia watu nje, uwe na chakula chako mwenyewe. Kwa hiyo kila mchungaji anahitaji mfuko wa chakula chake mwenyewe, lakini pia anahitaji kuweka majani laini kama chakula cha kondoo wadogo. Haleluya. Lazima ile ndio ile Bishop George alikuwa anazungumza jana, umefanya uinjilisti, baada ya kufanya uinjilisti watu wengi wameokoka, wamekuja kanisani, una program gani ya kuwameza hao watoto wadogo ulionao waliokuja? Sio tu unamwambia mtu hapa hatukubali dhambi, ametoka kwenye dhambi, ametoka kwenye ulevi, anaishindaje hiyo dhambi? Kwa hiyo lazima uwe na majani laini. Mahali ambapo utamwambia mwenye haki wa Bwana anaweza akaanguka mara saba lakini atasimama tena. Mahali ambapo atasema mpinge shetani naye atawakimbia. Unaanza kumpa maneno na kumfundisha mbinu na namna ya kushinda. Katika namna hiyo. Kwa hiyo unaanza kumjenga katika namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uwe na mfuko ambao unaweka majani ndani yako na unajirisha mwenyewe. Sasa sina muda sana kuyazungumza haya kwa kina chake, lakini kila mchungaji namba 5 alikuwa na taa ambayo anaitumia. Hii taa huyu mchungaji alikuwa anaitumia kwa ajili ya kazi mbili. Moja, kondoo, ufugaji wa kondoo wakati ule mchungaji alikuwa anatangulia mbele na kondoo wanamfuata nyuma. Kwa hiyo mchungaji alikuwa na taa ambayo inammulikia kwanza yeye katika njia yake. Kwa hiyo lazima wewe mchungaji uwe na neno ambalo linakumulikia katika, usiongoze kundi bila kujua unalipeleka wapi. Uwe na neno linalokuongoza kwa pekee. Lakini taa pia ilitumika. Kuna wale kondoo vichwa rungu, anaona majani mazuri wakati mnatembea, anaamua kuanza kuyala, alafu anapotelea. Alafu ukifika mahali mnapokaa, ukianza kuhesabu unajua kuna mtu amepotea, kondoo amepotea. Unarudi na taa kuanza kuangalia yuko wapi, ndio unamkuta kule, unaanza kumbeba na kumlisha. Kwa hiyo taa, kwa hiyo mchungaji, hiyo ndio huduma yako. Utakuwa na huduma ya kuongoza, lakini utakuwa na huduma ya kurudi nyuma kutafuta kondoo. Hivi kutakuwa kuna dada fulani Alikuwaga anakuja hapa kanisani, mbona siku hizi haji? Sasa hapo unatumia, unajua yule dada alipataga mimba, kwa hiyo anaogopa kuja hapa kanisani. Wewe unatumia neno la faraja. Mama, waraka wa kwanza Yohana, ile sura ya pili anasema watoto wadogo ninawaandikia kwamba msitende dhambi, lakini mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba ambaye ni mpatanishi, si wa dhambi zetu tu, lakini na dhambi za dunia. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho Kristo hawezi akasamehe. Njoo kanisani, unamkumbatia. Wengine wamama wanasema hatukubali dhambi hapa, hatukubali wenye matumbo. Unasema subiri kidogo, huyu tunamlea, ninaenda na unatumia vizuri kulelesha kanisa, namna gani watumike kumbeba huyu dada aliyepata ujauzito. Umemwendea kondoo ambaye aliruka fensi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uwe na taa, na mchungaji ukikosa taa huwezi ukaifanya hii kazi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kila mchungaji lazima kila mchungaji awe na fimbo. Kwa hiyo alikuwa na gongo kwa ajili ya kulinda, lakini alikuwa na fimbo. Sasa huwezi ukampiga mtoto na gongo, unawapigaga watoto na fimbo. Ndiyo ile mzee wa ethics alituambia, watu wako unawapongeza waziwazi, alafu unawarekebisha ofisini. Kwa hiyo kule ofisini tukifika tunatandikana kweli kweli, alafu ukimaliza unamwambia futa machozi, toka unacheka hapa, ondoka unafurahi. Haleluya. Mtu anakuuliza mlikuwa mnasema tulikuwa na mambo yetu, tuna baba kule, lakini umetandikwa sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Na mchungaji usiogope kupiga watoto. Biblia inasema usimnyime mtoto. Ya, mchungaji usiogope kupiga mtoto, ila jua mahali pa kumpigia mtoto na mahali pa kupiga. Wamama wanajua hapa ninachozungumza. Mama akiwa anapiga anachukua mwiko, sufuria, kilichoko mbele yake anapiga. Hiyo sio namna nzuri ya kupiga mtoto. Mtoto unapompiga lazima umweleze, Dickson, umekosea 1 2 3 4, na kwa sababu hii nilishakuonya usifanye hiki na hiki na hiki. Sasa kwa sababu hiyo hapa tunapigana fimbo ngapi? 2. Kwa hiyo unamchapa fimbo 2. Zinaendelea. Bwana asifiwe sana. Mchungaji, mshirika anakuja anakuambia Bwana asifiwe. Amekuja na bonge la gari zuri. Kama nimeliona hapo Toyota Land Cruiser 200 series kalipaki hapo nje. Alafu anakuja, baba Bwana asifiwe. Nina ushuhuda mahali hapa. Haleluya. Mungu amenibariki na gari Toyota 200 series. Amesema hapo kanisani, alikuwa hajakwambia, umempa nafasi ya kushuhudia, ameshuhudia. Ukitoka hapo unamuita ofisini unamwambia, hebu niambie biashara gani ulifanya ikakupa shilingi milioni 200 za kununua gari? Fungu lako la 10 lilikuwa shilingi ngapi? Mbona sijaliona kwenye rekodi zetu? Alafu tunaanzia hapo. Kwa hiyo unamtandika sawa sawa. Tena unamtandika bila huruma. Alafu unamwambia acha ujinga huu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uwe na fimbo. Hebu sema fimbo. Na ngoja niseme na viongozi, wachungaji viongozi kama akina Pastor Goodluck, baba yangu Pastor Carlos. Sisi watoto wengine wakubwa ni watukutu kweli. Na hao tandika viboko. Usituhurumie. Hakuna mtoto ambaye anakuwa kwa baba. Tena siku hiyo niite naambie na usije na gari lako, panda bajaji. Maana ukija na hiyo gari yako 200 series utaniringishia sana kwa sababu mimi naendesha Kavitz. Panda bajaji. Alafu ukija unamwambia hata Vitz yangu haupandi na unaita bajaji, tunaingia kwenye bajaji na kupeleka kwenye msitu mnene. Na tukifika huko tunatandikana sawa sawa, alafu namwambia tafuta usafiri wako wa kurudi. Ili ujinga umtoke. Kuna ujinga fulani unaondolewa na fimbo. Mtu ni mtumishi, umeanza kumuinua, ukimpa madhabahu anaichezea, anafanya bla bla, mnyime madhabahu. Akiondoka aondoke. Humsaidii mtoto mtukutu. Anasema na anakutishia. Wakubwa hawatishiwagi nyau. Tishie nyau. Usinitishie nyau mimi. Bwana asifiwe sana. Wewe unaenda kwa baba yako, ndio umeanza kubaree, unamletea mpenzi wako pale nyumbani bila kumtaarifu baba. Alafu anakukuta sebuleni mnafanya mambo yale mabaya, mnakisi mbele ya hapo kwenye sebule yake. Alafu baba akifika anaanza kuwachekelea. Baba anasema toa ujinga hapa, kajenge ya kwako. Toka hapa, kalale nje. Fukuza. Tandika viboko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Fimbo ni ya kusahihisha. Fimbo ni neno la Mungu. Neno katika kinywa cha mchungaji ni fimbo kwa washirika alionao. Kwa hiyo chapa fimbo. Kwa hiyo kila mchungaji atapewa fimbo. Lakini namba 6, kila mchungaji atakuwa na chupa ya mafuta, chupa ya mafuta, chupa ya mafuta. Hii chupa huwa inaweka mafuta. Mafuta katika tamaduni ya Israel yalikuwa yanatumika kama medisino, kama dawa kuponyesha, lakini pia yalikuwa yanatumika kama kulainisha, lakini yalitumika pia kama kuanoint, kuachilia upako fulani juu ya wale watu ambao unawaongoza. Kwa hiyo kila mchungaji lazima uwe na chupa ya mafuta, na hauwezi ukawa na chupa ya mafuta ambayo haina mafuta. Mafuta unayatafuta wewe mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mchungaji, kiwango chako cha Roho Mtakatifu lazima kiwe zaidi ya watu unaowaongoza. Huwezi ukawafikisha watu mahali hujawahi kufika. Usiwe kama konda wa daladala au konda wa basi anasema Dar es Salaam, Dar es Salaam, basi inaondoka dakika 5 zijazo, hajawahi kukanyaga Dar es Salaam. Usiwe konda wa jinsi hiyo. Peleka watu mahali ambapo wewe umeishafika. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jaza mafuta yako mwenyewe. Na mafuta ndio yatawasaidia watoto wako kuwa relocated, watoto wako watasaidiwa kujua fursa walizonazo, lakini mafuta yatatumika kujua milango ambayo inatakiwa kufunguliwa katika maisha yao. Mafuta yatatumika kuvunja nira katika shingo zao. Kitabu cha Isaya sura ya 10 mstari wa 27, na itakuwa katika siku hiyo mzigo ulioko begani mwako utaondolewa na nira katika shingo yako itavunjwa kwa sababu ya mafuta ambayo unatiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mafuta yanayokuja juu yako yanakuja kuvunja nira. Kwa hiyo kila mchungaji lazima uwe na mafuta. Na mwisho kwangu mimi nilisema kila mchungaji lazima awe na uwajibikaji, accountability. Lazima uwajibike kwa kundi ambalo Mungu amekupatia. Lazima uwajibike kuwaombea, lazima uwajibike kufunga kwa ajili yao, lazima uwajibike kuwatembelea. Na kanisa likiwa kubwa, lazima utengeneze mifumo ambayo itakusaidia hata kama hutakwenda, watu wako wakienda wanaenda kwa niaba yako. Bwana asifiwe. Mimi sasa hivi kanisa limekuwa sio sana, lakini unaweza ukanikuta sijafika hata katika msiba wa mshirika, lakini mshirika hata akitoka kwenye ule msiba anakuja kusema, baba ninashukuru. Kwa nini? Sikwenda, lakini wa kwangu, watoto wangu walienda, viongozi wangu walienda. Na wakienda kumtembelea unawafundisha lugha ya kuongea kwa hao washirika, ya kwamba wakienda sasa wasema, hey, baba yetu siku hizi hana nafasi. Unajua tena huduma imekuwa, anatembea sasa hivi, umesikia yuko Mwanza, ana hudumu kule, sijui Ministers Conference, ana muda na sisi. Ana muda na sisi. Kwa hiyo Mungu tu atutie moyo, najua tu Bwana atatuinulia msaidizi au mtetezi mwingine pembe. Usiwafundishe, waambie hivi, mtoto akienda akifika mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kumshukuru Mungu, hapa nilipo nimeagizwa, hata kama hujamuagiza kiongozi wako, ajue the time ulipomappoint, ajue akitokea kwa mshirika, hapa nilipo nimekuja kwa niaba ya Bishop Dickson Mtalitinya. Anakupa pole sana. Kwa hiyo anakuelezea vizuri, anam encourage yule mtu, halafu akitoka atakupigia simu, baba nilienda kwa dada fulani, anapita katika shida fulani, nimepeleka salamu zako. Huyo ndio mtoto aliyekuwa. Sio mtoto aliyekuwa kujikuza mwenyewe huko. Halafu na we baba, Roho anaweza akakusemesha uinue tena simu kupiga, kugongelea msumari maneno aliyozungumza kule, au unyamaze. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mchungaji lazima awe na hayo mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hizi ni zana ambazo zitaambatana. Zitaambatana na wito ambao umepata. Lakini changamoto nyingine ambayo tuliangalia changamoto ya kitabia, changamoto ya kitabia. Changamoto hii ya kitabia nisema lazima ujifunze kushughulikia eneo lako la tabia kwanza kabla hujaanza huduma. Lazima ujifunze kushughulikia eneo la tabia kwanza kabla hujaanza huduma. Upako utakaokuja juu yako nilisema uta amplify, utakuza kila utakachokikuta. Na nikasema watu wengi sana huwa wanaanguka na kuinuka katika eneo la tabia. Tabia ulionayo inaweza au kuinua huduma yako au kuiangusha. Na nikasema hivi, upako utatumika kukuinua juu, lakini tabia itatumika kukuweka pale juu mahali ulipofika. Na watu wengi sana katika safari hii Niliwaambia safari hii ya miaka 20 na ambayo nimekaa katika huduma, nimeona great men, watu wakubwa sana katika huduma wakipotea katika huduma kwa sababu ya eneo la kitabia. Yaani kakitu kadogo kanaweza kakakuangusha na kuharibu kazi yote uliyoifanya katika miaka ambayo umeifanya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo vita kuu sana utakayopigana nayo kama mtumishi, vita kuu sana utakayopaswa kushindana nayo kama mtumishi ni vita yako ya ndani, vita ya kitabia, vita ya kifikra. Utashindana nayo sana. Yaani usijewahi kudhani ya kwamba eti nikiinuka nikifika mahali fulani vita hii itaisha. Pastor wangu, baba yangu huwa anasema kila kuinuliwa kupya, kila mahali pakuu unapokwenda unakutana na mapepo mengine mapya, mapepo mengine makuu zaidi katika eneo hilo. Wajifunze kuelewa katika kila territory utakayoingia utakutana na new devils. Utakutana nao. Kwa hiyo Mungu akupe hekima ya kuweza kushinda katika hiyo. Huduma yako itapata kibali au kupoteza kibali kwa sababu ya tabia yako, tabia ya mke wako, tabia ya familia yako na hata tabia ya washirika wako. Kwa hiyo ni muhimu sana ukayaangalia haya maeneo. Na tabia huwa inaambukiza. Ukiwa mzinzi, mchungaji, washirika wako automatic hata bila kuwatangazia watakuwa wazinzi, hata ukifanya kwa siri. Narudia, tabia yoyote utakayokuwa nayo itaambukiza kwa watoto ulionao. Ukiwa muongo muongo, ukiwa mlagai mlagai, ukiwa mwizi mwizi, wataanza kukuibia wewe, wataibia na watu wengine huko. Ukiwa mzurumaji, mrushaji wa watu, unakopa hela kwa watu na haurudishi, watoto wako watakuwa wanakopa hela kwa watu na hawarudishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shughulikia eneo lako la kitabia. Lakini shughulikia mama mchungaji, moja kati ya watu unatakiwa kuwashughulikia sana kitabia, shughulikia mke wako. Shughulikia sana. Kuna tabia hupaswi kuziruhusu kwa mke wako. Tabia za kwanza zinaanza na wewe. Tabia ya kukopa hela kwa washirika marufuku. Tabia za kufanya biashara na washirika marufuku. Hizi hata kama zina uzuri kiasi gani. Tabia ya kufanya miradi ya ubia pamoja na washirika, achana nazo. Nakwambia hata kama zitaanza vizuri, zitaenda vizuri, zitakutibua mahali fulani. The same kwa mama, kwa mke wako, tabia ya kukopa. Wamama ni wazuri sana. Unakuta kuna biashara zile za kuchukua, amechukua mzigo hapa, alafu anamwambia atalipa tu kidogo kidogo, utalipa mwezi ujao. Kwa hiyo unakuta tu mama mchungaji kila siku anachukua nguo mpya, anachukua viatu vipya, alafu mwisho wa siku mzigo umekuwa mkubwa, hamwezi kulipa. Mfundishe mke wako kuishi kulingana na kipato mlicho nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfundishe kuridhika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfundishe, mfundishe. Mzuie mke wako kuwa na vikao vya umbea na usengenyaji. Maana wakishindwa kwako, nilikwambia jana, wanatafuta the weakest point, wataanza kwa mke wako. Wakishindwa kwa mke wako, wataenda kwa watoto wako. Wakishindwa kwa watoto wako, wataenda kwa viongozi wako. Tabia za mtoto wako huko kanisani sasa hivi unafanya ibada, hujui hata amekaa wapi. Hizo mchungaji acha. Tenga maeneo mke wako na watoto wako wanakaa. The moment unahudumu namna hii, unaweza kujua mke wangu yuko hapa, kijana wangu Daniel yuko pale. Bwana Yesu asifiwe. Monitor your family. Unakuta mtoto alishakopa huko watu hela na amekuharibia jina. Na mtoto akienda kwa mshirika akimwambia bwana naomba hela ya kununua ice cream, zinaanza kidogo kidogo, 500 ya ice cream, 1000 ya ice cream. Kesho kutwa na kesho kutwa utakuta ameshika simu ya mshirika anaanza kuperuzi huko, anakutana na pornografia. Na tuna washirika wako makanisani wanaangalia pornography. Kwa mtoto wako kashika anakutana nini? Pornografia. Wewe unasema ni salama, haijamwacha, haijamharibu, imemharibu. Mimi moja kati ya vitu nilisema na nilifanya kwa watoto wangu, nilisema mtoto wangu haruhusiwi kushika simu mpaka akifika form 4. Akimaliza form 4 ndio nampa simu. Huyu kijana wangu amebahatika sana. Nimekuja naye Mwanza kwa sababu alikuwa mbali na mimi, nikaamua kumnunulia simu. Tukifika Moshi namnyang'anya. Ndio amemaliza form 2. Ahadi yangu kwao ni tukifika form 4 ndio nakupa simu.
Maliza form 4 ndio nikupe simu. Mahali ambapo akili imejitosheleza vya kutosha kuweza kupambanua mambo, ndio mtoto anashika. Sasa we, mtoto amelia kidogo, mwekee game anyamaze. Kama huwezi kumnyamazisha mtoto wako kwa sauti, kama huwezi kumnyamazisha mtoto wako kwa amri unayompatia, hizo game unazompatia zinamharibu. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa mchungaji yuko ibadani kama hivi, kuna katabia nako, anatembea kama pia ndio wa kwanza anaongoza msafara wa watoto, wanazunguka ibadani, wanacheza, mnasema waacheni watoto. Kemea hiyo tabia, mjengee uchaji wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shughulika na tabia yako, ya mke wako, ya watoto wako na ya viongozi wako. Viongozi wako watengenezee utaratibu. Tukianza kikao, sisubiri mtu. Nikisema saa 11 hujafika, naanza kikao. Tukiwa wawili na mke wangu tunafunga kikao, tunaondoka. Na hamtufanyi lolote, na tumefanya maamuzi. Kesho you will never be able to question maamuzi tuliyofanya. Tulikupa nafasi ya kuja kwenye kikao, ukuja. Bwana asifiwe. Bwana, lazima mchungaji uwe mkali. Baba alituambia tuwe military. Oh, hallelujah. Tufanye kama kambi ya jeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tengeneza viongozi wako, wajengee nidhamu. Au wachungaji wa kina Beni waulize, ninawaambia ni marufuku mchungaji wa kanisa la MTBC, ibada inaanza nusu saa kabla ya ibada kwa kuchelewa sana. Lazima uwepo eneo la ibada. Tunawataka saa 1 angalau kabla ya ibada wawepo. Umealikwa mahali popote, saa 1 kabla ya ibada lazima uwepo eneo la tukio. Ibada imeanza, muimba sifa ni marufuku. Kwa mfano, muulize hata Pastor Beni hapa atakwambia ni marufuku mchungaji sisi wa kanisa la MTBC, ibada imeanza ya maombi na sifa na kuabudu, yeye amekaa ofisini. Nikimkuta siku hiyo hiyo anafunga vilago, anarudi na mimi Moshi. Marufuku. Wewe unaabudu saa ngapi? Unamkuta mchungaji anasema ngoja waimbe imbe, amekaa hapo anaangalia tu WhatsApp, anaperuzi tu WhatsApp. Wewe unaabudu huyu Mungu saa ngapi? Shughulikia vitabia, kamata hivi vimbwea. Ukidhalau watoto vijana hao wakati wanaongoza ibada ya maombi, ibada ya sifa na kuabudu, wao watakudhalau. Na ndio maana unaona waimba sifa wengi wakimaliza kupiga wanatoka nje, kwa sababu wewe ulikuwa nje wakati wao wanaongoza ibada yao. You only get mandate ya kukemea kama uko right. Kama huwezi kuongoza, huwezi kuongozwa. Kama uongozi wewe, huwezi ukaongoza. Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kuongozwa kwanza ili wewe uongoze. Na tukija hapa kwenye ibada, hawa vijana hawatuimbii sisi kutuburudisha, wanaimba kumwimbia Mungu wetu anayestahili sifa, anayestahili adhama, ambaye amenipa cheo, amenipa nafasi, ameniwezesha kuwa hapo nilipo. Kwa hiyo siko kwa ajili ya kuangalia kwa sababu ni watoto wangu, lakini niko kumwangalia na kuihudumia njaa ya Mungu wangu. Kwa hiyo naimba pamoja nao, nasifu pamoja nao, nafanya pamoja nao na kuwaongoza the best way ya kuabudu, the best way ya kumtafuta Bwana, the best way ya kufanya ibada pamoja nao katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. We lead by example. Baba yangu alisoma andiko, nafikiri ni jana au juzi, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12, akasema mtu yeyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo. Wachungaji lazima tuwe vielelezo, tunaongoza kwa mifano. Oh, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilisema shughulikia tabia, lakini jana nikazungumza pia lazima ujifunze kushughulikia changamoto za mahusiano. Changamoto za mahusiano. Na nikazungumza namna ambapo mke anapaswa kukaa, watoto wanapaswa kukaa na kanisa linapaswa kukaa. Kwa kawaida kijana ambaye hajaoa au kuolewa, utaratibu wa kimahusiano ni huu: Mungu kwanza. Akitoka Mungu, wazazi kwanza. Wakitoka wazazi, pale wanakuja baada ya wazazi ndugu zake aliozaliwa nao kwa damu. Alafu baada ya hapo marafiki. Kwenye eneo la marafiki ndio kanisa huwa linakuja.
Ukisha oa au kuolewa ni Mungu kwanza, mke au mume, watoto, alafu wazazi wako, alafu baada ya wazazi wako ndugu zako wa damu mara nyingi wanakuja hapo, na ambapo kwenye ndugu wa damu mara nyingine wanaweza wakaja ndugu zako wa damu katika Kristo Yesu, ambapo ndio kanisa linakuja hapo. Ukifanya kosa mchungaji la kuliinua kanisa likachukua nafasi ya familia yako, umeshindwa. Hao watu tunaowaongoza wazuri sana kutupigia makofi wakati tunawaongoza. Siku familia zetu zikiharibika, wao ndio wa kwanza kututukana. Ngoja niseme maneno magumu leo na mtanielewa. Kila mshirika anaweza akaondoka. Haijalishi anakupenda namna gani, anajitoa namna gani, kila mshirika anaweza akaondoka. Lakini the last person wa kuondoka kwako ni mke wako na watoto wako. So jifunze kuelewa kitu gani ni cha thamani katika maisha yako. Leo uko hapa kwa Pastor George anahubiri vizuri, kesho kutwa Pastor Carlos baba yangu anakuja kufungua huduma Mwanza kwa mfano. Nachukulia tu mfano, hatuna mpango wa kuja kufungua huduma Mwanza. Bwana asifiwe sana. Lakini kesho kutwa anakuja kufungua huduma Mwanza. Hey, wanasema alikuja kwenye conference ile iliyohubiriwa pale. Oh, mchungaji Carlos amefungua kanisa. Tuhame, tuhame, tuhame. Hao wanabebana watakuacha Pastor George. Na wewe ulikuwa unawekeza muda mwingi kwa hawa na umemsahau mke wako. Na wachungaji wengi mnafanya hivyo. Wachungaji wengi sana mnafanya hivyo. Na Mungu awasaidie. Kwa hiyo jueni kiwango cha mahusiano, jua namna ya kuwasiliana na mke wako. Muinue mke wako ashike nafasi. Kama wewe mama ndio mchungaji, muinue mme wako. Mme wako asiwe kama trash. Mwekee special seat ya kukaa pale mbele karibu na wewe. Kama habievu, unajua kuna wakati mwingine huyo mkeo hayuko kwenye ardhi ambayo unataka, mfundishe, mkuze, mjengee uwezo wa kusema, msahihishe. Akitoka madhabahuni ameharibu, sio unamwambia sikupandishi tena. Unapanda, unasahihisha, kesho unamuencourage kupanda tena. Unafundisha, unajaribu, unasahihisha, unajaribu tena, unasahihisha mpaka mtu atakapokuwa sahihi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mke wako ashike nafasi. Jua nafasi ya kushiriki, ya kuhusiana na washirika. Usiwaruhusu washirika wakaanza kukuita majina fulani ya kijinga, ya kipumbazi. Ukiona watoto wanakuita daddy, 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 alafu uzielewi daddy, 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 piga marufuku. Daddy, daddy, alafu wanakuandikia maneno ya kijinga yasiyoeleweka, piga marufuku. Sitaki daddy, daddy, mimi mchungaji. Najitambulishe. Kila wakati usisahau kuambia nimeoa na mke wangu ni huyu. Mama njoo uwasalimie, mama nyosha mkono, mama njoo ufunge ibada, wajue umeoa. Maana kuna wakati wanasahau. Na kuna washirika, sikiliza, hasa makanisa, nitazungumza hapo kidogo mbele. Makanisa yanapokuwa makubwa, washirika wengine wanakujaga na ajenda ya kuangusha wachungaji. Usijawahi kusahau hilo. Bwana asifiwe sana. Sasa nisoge mbele kidogo, najua nina kama dakika 15 zimebaki, nataka nimalizie hizi nyingine zilizobakia. Bwana Yesu asifiwe sana. Changamoto za kiroho. Changamoto za kiroho. Changamoto za kiroho. Moja kati ya eneo ambalo mchungaji utapaswa kushindana nalo ni changamoto za kieneo za kiroho. Eneo unaloenda kupanda huduma. Sikiliza. Nimesema hivi, katika ulimwengu wa roho nafasi huwa hazibaki wazi, huwa zinajazwa. Mungu alipokuwa anawarithisha wana wa Israeli alimwambia, nafikiri ni Yoshua, akamwambia nimewapa nchi mbele yenu, nchi iliyo kubwa ambayo imejaa wanyama wakali. Sitawaondoa wote kwa mwaka mmoja, lakini nitawaondoa kidogo kidogo kwa kadri mnavyoongezeka. Si ndio eh? Kwa hiyo nchi zetu huwa zimekaliwa na hao mpaka tutakapoongezeka. Kwa hiyo mchungaji, ukienda moja kati ya eneo unapaswa kulishughulikia ni kushughulikia territorial spirit. Bwana asifiwe sana. Sasa katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 anasema maneno haya. Waefeso 6:10 anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu, ni 12 eh? 12. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka Na juu ya wakuu wa giza hili, na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mahali popote unapotumwa kupanda kanisa, huwa kuna hizi levels nne za kiroho zimeshika eneo. Kwanza, kuna level ya ufalme. Pili, kuna level yenye wa mamlaka. Kwa hiyo ufalme uko hapa, chini yake kuna mamlaka. Baada ya mamlaka kuna wakuu wa giza, alafu kuna mapepo. Hawa majeshi ya mapepo wabaya. Mapepo mengi tunayoona yanawashika watu, yanawaangusha kanisani, yanafanya nini? Ni haya mapepo, majeshi ya mapepo wabaya. Haya ndio tunadili nayo muda mwingi sana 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 sana. Wachungaji wengi sana watapambana na wakuu wa giza. Wengi sana wataishia hapo. Wengi sana. Na ndio maana inakuja nafasi ya baba wa kiroho. Baba yako wa kiroho ndio anaanzaga kupambana na wenye mamlaka na falme. Na ndio maana unaweza kukuta mtu anafanya huduma inakwenda inakwenda mpaka inafika mahali fulani imekwama tu, haiendi. Haiendi mpaka siku baba yake wa kiroho atakapo step in. Anaweza asikuombee, anaweza asifanye maombi ya kutisha, anaweza akazungumza tu neno moja, sasa mwanangu ufanikiwe. Hilo tu, yale mapepo, falme na mamlaka zinajua zimenyamazishwa. Bwana asifiwe sana. Mchungaji, usianze kupambana na falme na mamlaka za eneo kabla nguvu yako haijafika hapo, utakufa. Nakwambia ukweli. Usichokoze vita ambayo huwezi ukamaliza. Nawaambia ukweli. Nakwambia. Sasa wewe jipeleke, sema tumepakwa mafuta na Roho wa Bwana. Mungu alisema atawaweka na kumseta adui pamoja na wote chini ya miguu yetu. Nenda na hilo neno. Ndio utakuja kuelewa ninachokuambia. The kingdom, the spiritual realm, it is a ranked system. Ni ufalme ambao una vyeo. Asiyekuwa na cheo hicho hawezi akamuondoa. Sasa wewe endelea kumtukana na kumdhalau huyo mchungaji wako, kiongozi aliyeko juu yako, alafu ukajua kwamba utapambana, utakuja kuniambia. Ndio utaelewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi najua nafasi ya baba yangu huyu wa kiroho. Na kila wakati akija kwenye madhabahu ambayo ninachunga, niko very attentive kusikiliza anasema nini. Kila anachokisema naondoka nacho. Hey, tasema baba kasema, oh hallelujah, mwaka huu ni wa upenyo. Na ndio maana ngoja nizungumze na baba wa kiroho hapa, mababa wa kiroho. Ukienda kwenye madhabahu ya mtoto wako, muombe Mungu akupe neno la kutamka katika ile madhabahu. Ni ufunguo kwake. Achilia roho ya kumwezesha kupenya mahali ambapo hawezi akapenya. Na ni muhimu sana kuwatembelea hao watoto. Maana sisi wa baba wakati mwingine tunazaa watoto na kuwaacha wakiwa wanajilea wenyewe. Ni muhimu sana kuwatembelea. Hata wakati mwingine umekuja tu mwanzo, umepita unasema Beni, nakuja kanisani hapa. Unafika tu madhabahuni, unaisemesha tu madhabahu, hata washirika wako sio lazima uhubiri, sio lazima wakuandalia semina. Wakati mwingine ni kufika tu na kukanyaga miguu yako na kusema sasa apewe nafasi. Moja kati ya ombi unatakiwa kuwaombea watoto wako ni kuwaombea huduma yao ipate nafasi, itengenezewe nafasi kwenye ardhi waliopandwa. Maana ile nafasi imeshikwa, kwa hiyo walioshika waachie nafasi yetu tukae. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo vita vya kiroho, haleluya. Na hivi mara nyingi sana utavishinda kwa ufahamu wa neno. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka ule wa 5. Tunaziangusha kwa maneno, matamshi unayoyafanya, maneno ya kimungu unayoachilia katika ulimwengu wa roho, mambo ambayo unayatamka katika eneo hilo. Ukiona kuna neno fulani, eneo fulani hamwendi. Kwa mfano, unaweza ukajikuta kila wakati mkitoa sadaka, noti mnazopata ni 5,000 tu, 5,000 kurudi chini, 5,000. Na ndio maana kuna umuhimu sana baba alivyosema kutrack, kujua tunapataje hela. Ukiona zimebakia tu ni 5,000, 5,000, ingia kwenye maombi, anza kuvunja hiyo limitation mpaka mliowekea. Unaweza ukapanda huduma mahali ukawekewa mpaka, hata wakifika watu 3,000 hawa mapato yao hayatazidi milioni 1. Nakwambia kitu ambacho nimekiona. Kuna makanisa tumeyafungua chini ya MTBC. Sadaka yao, kanisa linaongezeka, lakini sadaka unakuta haizidi 20,000, 50,000.
Kwa hiyo lazima ukifika pale utamke ku break boundary. Maana inawezekana kwenye ulimwengu wa roho imechorwa mpaka asivuke hapo. Kwa hiyo mtaona watu mtawapata, watu watasema mchungaji unafanya huduma nzuri, unatuhudumia vizuri. Hujawahi kuona unawahudumia watu vizuri sana lakini unaishi maisha mpaka nguo ya kuvaa hauna, kiatu kinakaa namna hii, mpaka kinatembea namna hii. Na unahudumu, kila mtu anasema ninabarikiwa, huduma yako imebadilisha huduma yangu. Nilikuwa na biashara ndogo, nimefanikiwa. Tunataka tukiona biashara ndogo na mtu kafanikiwa, tukuone hiyo mafanikio yanakuja kwako. Yanakujaje? Vunja mpaka. Pambana na roho za kieneo. Ukiona watu hawatoi, acha hizi. Nyie watu hamna upendo. Hivi hamjui kwamba jana nimelala na njaa? Hayo sio maneno ya kutoa madhabahu. Toa matamko katika madhabahu yatakayokuwezesha watu kuleta hela katika huduma ulioko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sina muda kwa ajili ya hilo, tusogee mbele kidogo. Haleluya. Lakini moja kati ya vitu ambavyo natakiwa kufanya hasa katika eneo hili la kushughulikia roho za kieneo au hizi changamoto za kiroho ni kuhakikisha Walawi, mambo ya Walawi sura ya 6 mstari wa 12 na 13 inakuwa live katika madhabahu yako. Mambo ya Walawi sura ya 6 mstari wa 12 na 13 anasema, na moto katika madhabahu usifanyaje? Usivunjike. Anasema na huo moto ulio madhabahuni utatunzwa, uwake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake. Mchungaji, unatakiwa kuhakikisha maombi yanaendelea. Mchungaji, moja kati ya vitu unatakiwa kufanya ni kuhakikisha maombi kanisani kwako hayaishi. Ukitangaza maombi hakikisha umekuwepo. Mko wawili, mko watatu. Wachungaji wengi sana nimeona tunatangaza Jumatatu ni siku ya maombi, afu yeye yuko nyumbani. Nenda! Wale watoto hawana nguvu ya kutamka na hao wakuu wa giza. Uwepo wako kwenye maombi yao unasababisha kitu. Watu wa Moshi wananijua. Tumeanza leo ni mwaka wa 13 huduma tulioko. Kila Jumatatu huwa ni siku yetu ya maombi. Kila Jumatatu. Labda siko Moshi ndio utanikuta kwenye maombi. Tuwe watano, tuwe 10, tuwe wangapi? Niko. Mimi niko. Prayers. Fanya declaration. Mchungaji, unapoenda kuanza huduma, moja kati ya vitu ambavyo Mungu anisemesha mapema sana, unapoenda kuanza huduma mwanzoni, hasa ule mwaka wa kwanza, huwa kuna matamko huwa unayasema. Yale matamko yaandike. Hizo declarations endelea kuzifanya. Pale mwanzoni mwa huduma huo unaambiwa, hili ni kanisa kubwa, limekuja kuwa nuru ya mataifa. Hili ni kanisa kubwa, limekuja kufungua vifungo vya watu. Yaandike hayo. Hayo ndio ma declarations unatakiwa kuendelea kuyafanya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo endelea kufanya declarations, prophetic utterances. Unatamka matamshi ya kinabii. Unaendelea kufanya fasting, mifungo. Hakikisha unafanya teaching of the word, unafundisha neno. Ukiona kuna jambo ulielewi, muombe Mungu. Kaa madhabahuni kama Baba alivyosema, tafuta fundisho, njoo fundisha. Usikubaliane na hali yoyote kunyamazisha ulicho nacho. Unaona watu waombi, nenda jifungie, tafuta fundisho, njoo ufundishe habari ya maombi, anzisha maombi. Unaona watu hawafungi, nenda katafute fundisho. Mimi sifanyi kitu chochote katika kanisa la MTBC ambacho sijafundisha. Nafundisha kwanza na tunafanya. Nikiona kinaboa nafundisha tena. Kama ni utoaji, fundisha tena. Usichoke kufundisha. Wa sayansi ya matangazo inatuambia hivi, mtu anatakiwa kusikia mara 7 kwanza kabla ya kufanya uamuzi wa kuja au kuto kufanya anachokisikia. Kwa hiyo fundisha, rudia somo hata mara 7. Badilisha tu title za ujumbe, lakini masomo ni yale yale. Badilisha. Unaweza kuwa na ujumbe mmoja mwaka mzima, unabadilisha tu title mpaka waelewe. Bwana asifiwe. Oh, mchungaji, hawa watu watanielewa, watanichoka. Ujumbe mmoja, badilisha title tu. Na muombe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana, atakupaga tu. Leo tunaibadilisha, tunafungua Breakthrough Sunday. Kesho kutwa tunasema sijui kufungua, sijui hivyo. Yaani utakuta tu kuna maandiko atakupa, kuna mistari, utakuta kuna kamstari kamoja kwenye somo zima, hako ndio kanakuwa somo. Kitu unachofundisha ni kile kile mpaka hii akili isikie na ielewe. Bwana asifiwe. Ina kama dakika 2. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Changamoto nyingine ambayo tunatakiwa kushughulikia ni changamoto ya ukuaji. Sasa ukuaji lazima uwe planned, upangwe. Wakati nasoma MBA, moja kati ya walimu wangu aliniambia hivi, the biggest enemy of endless success, it is a success itself. Adui ye mkubwa wa mafanikio ni mafanikio yenyewe.
Usiruhusu kupokea mafanikio yoyote ambayo hujayapangia, hujayapanga. Usiruhusu. Watu wengi sana wanaomba mafanikio, wanaomba kuinuliwa, wanaomba upenyo, lakini upenyo huwa unakuja bila kupangwa. Hayo ongezeko linakuja bila kupangwa. Panga. Bishop George alituambia jana, Reverend nani Wambua alituambia jana ya kwamba plan your increase, plan your growth. Kufikia mwaka fulani unatakiwa kufika wapi? Plan. Na kila siku weka vitu vya kujipima, ninasogea au sisogee. Sasa ngoja niseme na wachungaji hapa katika swala la ukuaji. Ukuaji uko hivi. Hatuwezi tukapata a linear growth. Uwaga hakuna. Kama ningekuwa nachora graph hapa, growth, ukuaji unakuwaga hivi. Utainuka, alafu utashuka, alafu utainuka tena, alafu utashuka, utainuka tena. Sasa ukija kuiangalia hii, ukichora ile mean ndio utaiona ina increase. Kwa hiyo usiogope wakati kanisa limefika watu 100 alafu likarudi 70, litaenda 150, litarudi 120, litaenda 200, litarudi 150, litaenda 300, litarudi 200. Kwa hiyo ukichora unaona unaongezeka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wachungaji wengi alikuwa 100 akirudi 70 anaanza kuwa frustrated. Anakaza sababu usipanic, don't panic. Hii kazi haihitaji nguvu. Usipanic. Usiingize hisia. Jiulize kwa nini tumerudi hapa? Tafuta mbinu za kukurudisha pale, rudi tena hivyo hivyo, utajikuta hivyo, hivyo hivyo, utajikuta hivyo, hivyo hivyo, utajikuta mwisho wa siku ukichora ile mean, utajikuta graph yako inapanda. Na kuna wakati niseme kwenye growth huwa tunafika plateau. Plateau. Tunafika mahali ambapo tumesimama. Kwa mfano kanisa linafika watu, ngoja nikwambie sasa plateau ziko hivi. Ngoja nizungumze na utanielewa. Walioendesha makanisa wanaelewa. Kanisa lolote utabreak vizuri kuanzia mtu mmoja mpaka mtu 50. Mara nyingi ukifika washirika 50, kanisa huwa linataka kuingia kwenye plateau. Sawa? Then ukivunja hapo utaenda watu 100. Ikifika kwenye 100 huwa inagomaga. Sasa nitakwambia leo. Alafu ukitoka hapo inaendaga 300. Ukifika 300 huwa linagoma. Tunaelewana? Ukitoka hapo huwa unaenda 700. Likifikaga 700 huwa linagoma. Likitoka hapo linaendaga 900, 950, 1000, 900, 950, 1000, 900, 950 linagoma. Likitoka 1000 linaendaga 1500, 1800 mpaka 2000. Inaendaga hapo, unapata a rapid growth. Hiyo ni ukiona unapitia hizo changamoto ziko, ni jambo la kawaida. Sasa nisikilize, unatokaje mahali hapo? Kwanza lazima uwe na balanced church program. Uwe na program za kikanisa ambazo ziko balanced. Balanced. Usikae tu kwenye maombi pekee. Mafundisho sijui tu ya nani tu pekee, mafundisho tu ya giving pekee. Uwe na chakula kilicholinganifu, balanced church program. Uwe na programu za wamama, programu za wababa na programu za vijana. Yaani hakikisha Mungu anakusaidia una balanced program zote hizi. Hiyo ina kwanza. Ya pili, kanisa linakuwa sana kwa matukio. Bishop Job utashuhudia baada ya hiki tulichokifanya leo, utashangaa kuna wachungaji, watumishi watataka kuhamia hapa kanisani. Matukio kama haya yanaletaga washirika wapya. Nasema kama hili kanisa linafanyaga vitu hivi, mimi naenda. Hawa watu wanafanyaga ibada za sifa na kuabudu, mimi naenda. Hawa watu wanafanyaga programu za vijana, never despise the power of event. Sasa nimeziita event, naomba mnisamee, lakini namaanisha ibada. Zile sisi kwetu zote ni ibada. Event, usidespise. Kuna mtu anasema, mimi kanisani kwangu sinaga ibada hizo event. Wewe fanya mikesha ya maombi na maombezi, ombea wafanya biashara, ombea wamama wajawazito ambao hawataki kupata ujauzito, ombea mabinti ambao unatangaza programu za watu ambao hawataki, wamegoma kuzaa, Ombea. Wamegoma. So the power of event. Bwana asifiwe sana.
Lakini namba 3, unatokaje mahali hapo? Do publicity. Moja kati ya changamoto tulionayo kwa Wapentekosti, na hii wametuzidi wale watu wanajiita mitume na manabii, ndio their greatest weapon. Their greatest weapon is publicity, the use of media, namna ya kutumia mitandao ya kijamii, kutumia redio, kutumia televisheni na magari ya matangazo. Yaani unakuta kamkutano kadogo mtu kakaandaa, alafu amepanga magari 20 yanaongozwa mbele na farasi. Watu wote mjini wanashangaa, hao farasi na magari wanaenda wapi? Publicity. Wanamtangaza mtu ametengenezwa, amepokelewa na magari V8 200 mawili matatu, yuko hapa anaendeshwa, alafu mbele kingola cha polisi hicho kinaenda. Anachofanya pale ni publicity. Mtawasema, mtawatukana, mtafanya vitu vyote, wanafanya publicity. Sisi tuna media, tuna redio. Hao watu wakija mjini, baba, bajeti ya mkutano kama huu inaweza ikawa milioni 10, wataweka milioni 4 kwenye matangazo. Wa Pentekoste akija kama hii, baba nina shilingi 60,000 tu. The power of haya, hilo tangazo ulilotengenezewa, yani picha yako mwenyewe ni picha ambayo ulipiga ukiwa garden nyuma ya majani, eti naomba kijana nitengenezee hii tangazo. Tuna mkutano wa nje wa hadhara, jukwaa lenyewe limekaa, tumeandika Yesu ameweza, anaweza, lakini jukwaa lenyewe limekaa. Jukwaa jamani, muda wangu umeisha. Lakini set standard. Sasa usitangaze kanisani, ngoja nizungumze hapa. Matangazo ni mazuri, lakini usitangaze kanisani kitu unacho kanisa lako kwa kitu ambacho hakifanyiki kanisani. Hapa ndio wengi mnashindwa. Unapiga, unachukua kikripu kizuri, watu wanaimba, watu wanajua praise team yake ikija ndio inaimbaga hivyo. Watu wanatoka huko wanakuja kanisani kusikiliza praise and worship, wanakuta madudu. Sasa makofi tu. Watangazia nini sasa? Tangazia kitu gani wewe? Haya umetangazia program kubwa kama baba yetu aliyoifanya Bishop George, nzuri kweli ya excellence. Halafu ukija unakuta vitambaa vyenyewe vimepambwa, vimejichola, vimeanguka namna hii. Microphone zenyewe ni kamoja, watu wawili wako wanaimba namna hii. Sasa mtu hii ndio tulikuwa tunatishiwa. Set standard. Set excellence. Na ngoja niseme na wachungaji, mmoja kati ya eneo uwe na jengo hata ni baya kiasi gani huko nyuma, lakini madhabahuni, usoni hapa wanapokaa wanapaangalia, pamfanye mtu hataki kuondoka mahali hapa. Huko kwingine kote achana nako. Kama ni jua, ni joto linawatandika, acha liwapige. Hapa madhabahuni, yani mtu akiangalia, hata ukistream kwenye stream kule wanasema yes, yule pastor anafanyaje? Anajielewa. Sasa wewe madhabahuni penyewe, madhabahu yenyewe ilivyokaa imekaa namna hii. Set standard. Set standard. Set standard. Changamoto nyingine, changamoto, baba naomba uniongezee. Nimeshakula dakika 5. Naomba mi mtoto mbaya. Mteme nyongo. Wow. Changamoto ya sita ni changamoto ya uongozi. Leadership. Leadership. Sasa hii waga naifundisha kirahisi sana. Naomba nipate watu kama nane. Watu kama nane. Watu nane. Kimbia tu yeyote, wa mama, wa baba, wewe kimbia tu watu nane wasogee hapa. Simama tu pale. Watu kama nane. Ehe. Yes, pale. Ehe. Sikiza. Our God is a God of order. Mungu wetu ni Mungu wa order, wa utaratibu. Kitabu cha Zaburi ya 133 inasemaje jamani? Tusome pale. Ndiyo. Ndiyo. Ni kama mafuta yanayoshuka kutoka wapi? Kichwa cha nani jamani? Yanaenda wapi? Ndevuni. Yanaenda wapi? Katika pindo la vazi. Ni kama umande katika mlima Hermon. Sasa Hapo ndipo Bwana alipoamuru baraka. Haleluya. Mmemsikia baba yangu eh? Haleluya! Siumpe Yesu makofi. Mchungaji, usiruhusu kukaa na kanisa lisilokuwa na utaratibu. Sasa kwa sababu ya muda, ninaomba uniruhusu nifundishe. Haleluya. Huyu ni mchungaji. Huyu ni Pastor George. Pastor George, wewe umeitwa na Mungu, kaa hapa chini. Haleluya. Simama, simama tu usikae. Haleluya. Simama hapa. Ngazi hiyo. Asante. Huyu ni Pastor George. Huyu ni Mungu. Haleluya. Sasa Mungu huwa hafanyi kazi na board. Hafanyi kazi na wazee wa kanisa. Hafanyi kazi na ni church council, sijui na nini. Mungu huwa anafanya kazi na mtu. Anaita mtu. Anaweka maono ndani ya mtu. Kwa hiyo huyu Mungu kamuita Pastor George. Wewe sio George, Pastor George, si ndio? Akimuita anaachilia upako wake. Kwa hiyo George anaanza huduma. Kumbuka tunazungumza Zaburi ya 133. Ndio naizungumza mahali hapo. Kwa hiyo upako unatoka kwa Mungu, unakuja katika Mungu ambaye Yesu Kristo ni kichwa. Sawa, anauachilia katika kanisa. Kanisa ni nani? Kanisa linaanza na mchungaji. Kwa hiyo huyu mchungaji upako unakuja juu yake. Huyu mchungaji anaanzisha kanisa hapa Kirumba. Ameanza na watu 12. Kesho na kesho kutwa kanisa linaanza kuongezeka. Limefika watu 50. Anaanza kujua kuna wamama wamekuja, kuna wababa wamekuja, kuna vijana wamekuja. Sasa hao wote na wahudumiaji. Anamuita huyu hapa, dada njoo. Anamchagua huyu dada. Nenda hapa chini. Uweze kukaa kwenye level moja na mchungaji wako. Haleluya. Anamuita huyu dada, anamwambia wewe utanisaidia kwa vijana. Anamuita huyu, kuja. Haleluya. Anamwambia wewe ndugu yangu, wewe utanisaidia kwa baba. Shuka level hii na wewe. Hapa. Ananisaidia pale. Dada pale njoo tafadhali. Anamuita na huyu dada. Anamwambia na wewe utanisaidia kwa wamama. Si ndio? Shuka, shuka, shuka level hii. Anamuita na yule kijana pale. Anamwambia sasa kwa kuwa watoto hawawezi wakajiongoza wenyewe, utanisaidia na kwa watoto. Sasa Pastor George angekuwa na mikono mingi, angeweka, ameweka hapa, angeweka hapa, angeweka hapa na hapa. Tuamini Pastor George ana mikono hiyo yote, si ndio? Kwa hiyo upako siku zote una flow kutoka kwa Mungu, unakuja kwa Pastor George. Pastor George anaachilia upako wa vijana kwa huyu dada, anaachilia upako wa baba kwa huyu kaka, anaachilia upako wa mama kwa huyu dada, anaachilia upako wa watoto kwa huyu. Hao wakiwa wanafanya kazi, wanasema hey, huduma ya vijana imekuwa, nahitaji msaidizi. Kuja. Simama pale chini. Weka mkono wako kwa huyu kaka. Ameweka pale. Kwa hiyo huyu anafanya kazi akimsaidia huyu ambaye ameagizwa na Pastor George, ambaye Pastor George kaagizwa na Mungu. Tunaelewana? Huyu mama naye anasema na mimi nahitaji kuja pale, eh? Na mimi nahitaji msaidizi. Nyote sasa msogee huko, eh? Anakuja hapa, kila mmoja aende chini ya mwenzake kwa sababu ya muda, tuweke hapa. Kwa hiyo hao wote wanapokea, shuka chini hao, mbele yao. Na nyewe wekeni mikono yao juu yao. Sasa hapa inawezekana pana viongozi wengi, si ndio? Lakini wako chini ya idara fulani. Huu ukiuangalia ni mlima ambao hiki ni kilima kiko juu, kinakuja kilima ambacho kiko juu kidogo, kinakuja kilima ambacho kiko juu kidogo, alafu kinaenda kilima ambacho, huo ndio ulikuwa unaitwa mlima Hermon. Yes, range of mountain. Sasa upako huo unatoka kwa Mungu unakuja kwa mtu ambaye ni Pastor George. Pastor George anaachilia upako kwa hawa wote. Kwa maneno mengine tunategemea, naomba Bishop niruhusu nishuke hapa chini. Tunategemea nguvu kubwa sana ya Mungu itembee hapa chini. Kwa hiyo huyu anaweza akaanza kutumika hapa, mapepo yakatoka kuliko hata Pastor George anavyotoka kwa sema, hey, mimi natumika sana na Mungu. Mafuta yakimwagika hapa jamani, ukijimwagia mafuta hapa mengi yanaenda wapi? Chini. Kwa hiyo huku chini tunategemea tuone mtembeo mkubwa wa nguvu za Mungu. Huyu anasema mimi siku hizi nimeponya mpaka HIV. Hata Bishop George sijai kumsikia ameponya. Mimi najitoa. Amejidisconnect kutoka katika utaratibu huu. Mwisho wa siku Mungu wetu sio Mungu wa give and take. Atatembea kwa muda, lakini baadaye atagundua ya kwamba hawezi kutembea tena katika upako aliokuwa anatembea nao pale mwanzo. Kwani sasa hivi amestand kama a stand alone ministry. Hii ndio structure. Kwa hiyo ngoja niseme hapa, na kila kiongozi aliyoko hapa Hakuna kiongozi anayemtumikia Mungu. Geukia jirani yako mwambie umtumikii Mungu. Ila tunawatumikia watu walioitwa na Mungu. Unataka maandiko? Hesabu sura ya 11. Hesabu sura ya 10, nendeni mkakae. Hesabu 11:16. Twende pale. Nisome ili andiko alafu nisogee. 11:16. Anasema hivi, kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie wazee wangapi? Usome, usije ukasema nasoma maneno yangu. Nikusanyie wazee wangapi? Miongoni mwa wazee wa watu gani? Ambao semeni, ambao anasema ambao Mungu anawajua. Wewe Musa unawajua. Kwani Mungu alikuwa hawajui? Mungu alikuwa anawajua. Anasema ambao wewe Musa unawajua ya kwamba ni wazee, watu wakuu wa watu hawa, maakida juu yao, ukawalete hata katika hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nao. Angalia 17. 17. 17. Anasemaje? Nami nitashuka niseme nao. Twende karibu. Niseme nao. Ngoja niseme maneno magumu. Hapa JRC, Mungu atasema na wewe. Mungu atasema na Pastor George, ambaye Pastor George atasema na kiongozi, yule kiongozi atakufikishia wewe. Church is not a democratic institution. Kanisa sio mahali pa demokrasia. Mchungaji, acha kuendesha kanisa kidemokrasia. Hii sio democratic institution. This is a theocratic institution. Ni taasisi, naomba nitumie neno sijui sio zuri sana, ya kidikteta. A military institution. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anasema mimi so, tusome pale sasa, nimalizie haraka haraka nikimbie. Usikimbize maneno maandiko yangu. Anasema hivi, nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatoa sehemu ya roho yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu wangu hawa pamoja nawe, ili usiuchukue wewe peke yako. Kiongozi umeitwa kumtumikia Pastor George kwa roho ambayo Mungu ameiweka juu yake. Acha kujimwambafai. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mchungaji, weka structure, weka mifumo katika kanisa. Ruhusu kanisa liwe na mifumo, eh? Mifumo itakuruhusu kwenda mahali Mungu anataka upate kwenda. Usikae na kanisa ambalo halina mifumo. Na Mungu akusaidie kuidentify, kuinua watu hawa ambao tuliwaweka pale, watu ambao umewafundisha, watu ambao unawajua, watu ambao unawaelewa. Sasa haya ni maandiko Timotheo anazungumza, sina muda wa kwenda. Watu ambao unawajua. Avoid kuweka watu wanaitwa circumstantial leaders. Mtu amekuja, tuna ujenzi wa kanisa, amekuja na hela zake, anataka kuwachangia shilingi milioni 2. Sema huyu huyu mwenyekiti wa ujenzi, unamjua, umemfundisha. Avoid circumstantial leader. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba una raise viongozi, usifanye haraka kuweka. Sisi MTBC tuna utaratibu wetu, tunasema kanisa likienda kuanza mahali fulani, hatuweki viongozi kwa angalau miaka 3. Sasa mchungaji, baba, ninafanyaje? Watu ndio wamekuja, ninafanyaje? Leo nimegundua kwamba tuna semina ya wamama inakuja na tunatakiwa mtu akusaidia kuorganize chakula. Mama, utatusaidia kusimamia eneo la chakula. Semina ikiisha, jukumu lake limeisha. Tuna semina ya watoto, tunataka tufanye. Rose utatusaidia kuandaa semina hii ya watoto. Semina ikiisha, jukumu lako limekwisha. Kwa miaka 3 mpaka atakapojiridhisha akina nani ni watoto wa nyumba hii. Alafu kutoka hapo unaanza kuwachagua. Na ukimchagua, mpe majukumu yake, mpe kazi yake, muelekeze mipaka yake. Usimuingize kwenye uongozi kabla hujamfundisha na ajue the order ya Mount Hermon, ya kwamba hakuna hata siku utaleta wazo Kwamba ni lazima nilitekeleze wazo uliloniletea. Kwa maana tuna viongozi vichwa rungu ambao anataka wazo lake akilitoa kwenye kikao anasema kwenye kanisa hili nitaendelea kukaa kama mawazo yangu yatafanyiwa kazi. Wewe ni nani? Who are you? Baba anasema mpe nauli atangulie. Wewe ni nani? Sikiliza, pastors nisikilize. No man is indispensable. Hakuna mtu ambaye hawezi akabadilishwa akaondolewa kwenye nafasi. Kanuni ya kimungu, akiondoka mmoja wanakujaga wanne wanaofanya kazi. Kwa hiyo usinitishie nyau. Usinitishie nyau. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wafundishe wajaribu. Wafundishe wajaribu. Na akija mtu yote anakuambia hata mimi ni kiongozi, sijui nimetoka mahali fulani, ni mchungaji, aanze chini. Aanzie wapi? Kwenye mfumo wenu aanzie chini. Ataki atembee. Mimi napataga wachungaji sema, sasa mchungaji, unajua nilikuwa mchungaji wa kanisa fulani, sasa nataka nije unitume. Namwambia utaanzia chini kama mshirika. Oh, sasa mchungaji nitakulaje? Hapa kufai hapa. Nenda katafute chakula. Siku ukipata chakula cha kutosha njoo ukae chini. Kaa jifunze mpaka utakapokuwa tayari. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kabla sijaenda namba 7, jifunze ku let people go. Jifunze kuachilia watu. Mchungaji, mtu amekuja na kuambia ni kiongozi wa sifa, mchungaji, unajua mimi nimefika mahali nataka niondoke. Mwambie bwanangu, piga magoti nikubariki. Asiondoke kama vagabond, kama mkimbizi. Bariki watu, jifunze kuwaruhusu watu waende. Watoto wanaoondoka chini yako wakiwa wameruhusiwa wanakuwa watoto wazuri huko mbeleni na watakufaa zaidi. Usiwazuilie. Bless them. Mtu anakuambia ukiondoka hapa nataka nikwambie unakokwenda huwezi ukabarikiwa mpaka nikuwekee mkono. Who are you? Wewe ni nani kumzuilia? Mwache, let people go. Yaani kati ya kosa kubwa ukilifanya chini ya kanisa la MTBC na kwangu ni kosa la kuja kuniambia nataka kuondoka. Nakubariki. Juzi juzi mmoja wa wachungaji wangu alikuja akaniambia naomba niondoke, alafu akanipa tarehe ya kuondoka. Ananiambia nataka niondoke sijui tarehe 1 mwezi wa 12. Nilipopokea barua siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo niliteua mchungaji. Kesho yake akapanda basi, nikamtuma na katibu mkuu kumtangaza kanisani. Unanipaje muda wa tarehe ya kuondoka wewe? Who are you? Wewe nani? Usinitishie nyau. Bwana asifiwe. Unajua ukiwa kiongozi you must be tough. Oh, hallelujah. Moja kati ya vitu ambavyo tunatakiwa kuwa navyo ni kuwa tough. Hii kazi sio yangu, ni ya mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mwisho, changamoto ya saba. Changamoto ya saba ni hii, lazima ni changamoto ya kifedha. Changamoto ya kifedha. Hapa nataka nizungumze vitu vikubwa viwili tu au vitatu, niachane. Cha kwanza, mchungaji, jifunze kutenganisha fedha yako na fedha ya kanisa. Jifunze kutenganisha fedha yako na fedha ya kanisa. Pesa inayotoka madhabahuni sio ya kwako. Pesa unazoletewa ofisini kwako sio za kwako. Ni pesa za kanisa. Ziingize katika mfumo wa kanisa. Bishop George hapa kwa mfano tuseme anaanza kanisa, alafu kesho anataka kufungua shule yake ya sekondari hapa. Anasema nitakuwa nachukua hela hapa najenga na ile shule. Lakini ameita shule ya Bishop nani? George. Akimaliza siku baba yetu anataka kustaafu hapa, anasema sasa kanisa ni la kwenu, shule ni ya kwetu. Umetumia hela zetu, sio ya kwako. Kesho unaanza kutafuta mtoto wako umrithishe kanisa. Acheni tabia ya kuwarithisha watoto wenu makanisa. Hii sio kazi ya familia. Mtoto apandishwe cheo cha uchungaji kwa sababu anastahili kuwa mchungaji. Oh, tumekusanya sadaka, unaenda pale, hii sasa ya kula nyumbani. Kama mfumo wenu umesema utakuwa unakula shilingi 10,000 kwenye hiyo hela, kula 10,000 nyingine tuachie.
Sio za kwako, peleka benki. Na ngoja niseme, acheni kula pesa mbichi. Mnanielewa? Acheni kula pesa. Tengenezeni mifumo ya kibenki. Pelekeni pesa benki na tumieni kutoka benki. Najua mara nyingi sana sisi mavisionea, watu wenye tuna mahitaji mengi sana, wakati mwingine tunashawishika kweli kuzitumia fedha immediately. Na wakati mwingine kuna mahitaji kweli ambayo hawezi akasubiri kwanza pesa iende benki alafu ndio yatumie uyafanye. Kwa hiyo isiwe sheria vile, lakini mdetermine, mtafute kiasi cha percentage cha fedha ambacho mnajua hiki kinaweza kikatosheleza mahitaji ya kila Jumapili. The rest iende benki. Maana wakati mwingine kuna vitu haviwezi vikasubiri pesa iende benki, hasa huduma zinapokuwa zimeanza. Kwa kina Bishop Wambua, wao wanaweza kwa sababu kanisa lina mfumo tayari ambao wa kujitolea. Lakini wakati mwingine haya makanisa yetu madogo, wakati mwingine unaweza ukajikuta sasa kuna mahitaji ya lazima yafanyike wakati huo. Katika hayo tafuteni percentage ya fedha ambayo mnajua labda kila Jumapili tunahitaji shilingi 200,000 tu kwa matumizi. Kwa hiyo hiyo ibaki, nyingine yote iende benki. Hiyo itawasaidia sana. Mkianza kujifunza kutumia kutoka benki, mtaanza kucontrol matumizi yenu. Hata mtu binafsi jifunze kupitishia hela zako benki. Ukizitumia hela kutoka benki unakuwa na mahitaji, una nidhamu ya fedha kuliko ukizishika mkononi. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza. Kwa hiyo tenganisha fedha zako na za familia. Kuna miradi, kwa mfano, mimi nitawapa tu mfano mzuri. Sisi, mimi na mke wangu, tuna kanisa la MTBC. Kanisa la MTBC ni la jamii, ni la watu wote. Mimi ni mbeba maono kwa wakati huu. Lakini tuna redio ya Fountain. Redio ya Fountain sio redio ya kanisa. Ni maono ya kwangu na mke wangu. Tumeianzisha kwa hela za kwetu za kanisa. Kanisa za kifamilia. Kanisa likitaka kuja kutangaza redioni linatulipa. Sasa ndio najilipa mwenyewe. Kwa hiyo tunapokuja huku, unapokuja kutangaza huku, tutakwambia, tunaweza tukasema tutakutangazia utulipe shilingi 500,000. Tutakutangazia matangazo mengi tu kama kanisa. Hiyo inatengeneza utaratibu, hata kama mimi sio mchungaji au watu hawataondoka redioni. Umeelewa? Tumeanzisha na chuo kinaitwa Spring Institute of Business and Science. Chuo sio cha kanisa. Na hatujatoa hela kanisani kuanzisha chuo, tumetoa hela kwenye familia. Nimetumia utaratibu wa kupata fedha, kama ni kukopa benki, kama ni kufanya vyovyote, nimefanya, nimeanzisha chuo. Kile chuo hivyo, sadaka yangu naweza nikaamua kusomesha watu ambao nikawalipia gharama bure, au tuna ibada za kwetu za kanisa, na sisi chuo kama chuo kinaweza kikatoa sadaka kanisani. Lakini uwezo ukasema nichukue hela za chuoni nipeleke kanisani. Haiwezekani. Wala hela za kanisani nipeleke redioni. Haiwezekani. Kesho siwezi kumrithisha Dani yule pale kanisa la MTBC, ila naweza nikamrithisha Fountain Radio, naweza nikamrithisha Spring Institute. Kanisa hapana. Ana wito, ameitwa. Kaitwa wapi? Kufanya nini? Kufanya vipi? Bwana asifiwe. Cha pili, muwe na financial record. Hela ukizikusanya leo Jumapili, mafungu ya 10 ni yapi? Yametoka kwa nani? Wafundisheni utaratibu wa shirika wenu kuandika majina juu ya bahasha zao. Biblia inasema fanya liwezekanalo kujua hali ya kundi lako. Unaweza ukawa na mshirika ni amefanikiwa kweli kwenye biashara, hatoagi hata fungu la 10. Kwa hiyo unakuwa unamuombea, na ukipata neema unamuita, unamkalisha chini na kumsemesha. Waandike majina. Anaogopa nini kuandika jina? Wewe si baba yake. Bwana asifiwe. Ili ujue Dickson anatoaga fungu la 10 au hatoi. Hata kama ni kumsaidia na msaidiaje. Akiniita biashara iendi vizuri, naanza kushughulikia hapo. Mwanangu, sioni fungu lako la 10. Unapigwa kwa sababu una fungu la 10. Tuanzie hapo. Kuanzia leo tukubaliane, kabla sijaomba utakuwa unatoa fungu la 10. Kwa hiyo muwe na financial record. Rekodi za fedha, rekodi za mapato mnayoyapata na rekodi za matumizi. Mmetumia wapi? Mwisho wa mwaka tengenezeni utaratibu wa kujua mlitumia hela zenu wapi. Lakini mwisho, Mweke budget, wekeni mipango na wekeni budget. Mnataka mwaka huu kununua gari la huduma linagharimu shilingi ngapi? Nataka nifanye Tukuza mwaka huu inatugharimu shilingi ngapi? Nataka tufanye hii Ministers Conference inatugharimu shilingi ngapi? Weka mipango. Weka mipango na kuhakikisha tengeneza budget yake. Useme tu Bwana atajiletea, kama vile kunguru alivyokuwa anaenda kuiba kwa mfalme nyama, anatuletea katika hiyo, Bwana atajiletea. Ni kweli kwenye mlima wa Bwana itapatikana. Lakini Zaburi ya Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu na Bwana atawapa jawabu linatoka kwa Bwana, kwa Mungu wetu. Maandalio ya moyo na mwanadamu, lakini jawabu huwa linatoka kwa Mungu wetu. Mungu ndio anatoa jawabu. Zaburi ya 20 mstari wa 4 anasema hivi, na Mungu atakujalia kwa kadri ya mipango ya moyo wako. Una mpango gani? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu awabariki, Mungu awatunze, Mungu awahifadhi katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote ulipokuwa unapitia changamoto yoyote katika huduma yako, changamoto ya wito, changamoto ya mahusiano, changamoto ya kiroho, changamoto ya kifedha, changamoto ya kiuongozi, ninatamka by the grace that I carry, kwa neema ambayo ninaibeba, Mungu akupe neema ya kushinda na kutoka katika changamoto hii. Ninamkemea huyo pepo, ninaikemea hiyo nguvu, namkemea huyo mwenye mamlaka katika eneo lako katika jina la Yesu Kristo. Ninaandika katika ulimwengu wa roho ya kwamba kanisa hili kupenya lazima linapenya. Ninaandika katika ulimwengu wa roho ya kwamba unafanikiwa. You are breaking forth, you are breaking through, unapenya katika jina la Yesu. Kila roho za kieneo zilizokuwa zimekushika, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo. Shetani, toa mkono wako, toa nguvu zako, toa uwezo wako. Changamoto za kitabia, roho za uasherati, roho za uzinzi, roho za ukorofi, katika jina la Yesu. Roho ya hasira, toka, achia, toka leo, achia, mwachie leo, mwachie leo. Roho ya uzinzi, macho ya tamaa, roho ya pornografia, roho ya kujichua, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo. The spirit of homosexuality, mwachie leo, mwachie leo, achia leo. I'm casting you out. Na kukemea leo. Shetani, toka, toa mkono wako, mwachie huyo, mwachie huyo, mwachie huyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, kila kizuizi, kila nguvu iliyokuwa inazuia huduma yangu kuanzia leo imeniachia. Kila changamoto niliyokuwa nimeshindwa kutoka, leo hii napokea hekima ya Mungu ya kunitoa katika changamoto hii. Mwambie Bwana kwa habari ya changamoto unayopitia. Mwambie Bwana kwa habari ya changamoto unayopitia. Sema na Mungu wako kwa habari ya changamoto unayopitia. Ishtaki kwa Mungu leo. Iseme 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 kwa Mungu leo.
Inua sauti yako, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Sijui changamoto unayopitia, sijui hali uliyo nayo. Endelea kuomba, mwambie Baba, hili ndio linanitesa, nahitaji msaada wa haraka kutoka kwako. Hiki ndio kinachonikwamisha, nahitaji nisaidiwe, nahitaji nisaidiwe, nahitaji nisaidiwe, nahitaji nisaidiwe Baba, nahitaji msaada kutoka kwako. Hiki ndio kimenikwamisha, toa yote. Mwambie Bwana, eneo lolote ambalo unaona linakusumbua, umesimama katika mlima wa Bwana. Hawa waliosimama mbele yako ni mashahidi ya kwamba Mungu anaweza, kwamba ameweza kwao, anaweza kwako. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, ni eneo lipi ambalo linakutesa? Machozi ya siri, maumivu ya kisiri ambaye yanakuumiza mchungaji, yaweke mbele za Mungu wako. Ametuma mashahidi wake ili aweze kukusaidia. Neema zipo. Inua sauti yako, mwambie Baba kila ambacho kinakutesa. Anasema, lakini nyinyi mmekuja katika Mlima Zayuni, mmekuja mbele ya roho ambazo zimeshahesabiwa haki. Inua sauti yako mtu wa Mungu. Wapo ambao wameshapita hapo ulipo, neema zao zipo. Inua sauti yako, una uwezo wa kutoka na ushindi wako. Baba, hiki ndio kinanitesa, ukinisaidia nitakuwa nimepona na nitatenda vyema. Yeremia alifika mahali akasema, niponye nami nitapona, niokoe na mimi nitaokoka. Inua sauti yako, mwambie Bwana, kuna vitu ambavyo hautapata msaada kwa mtu mwingine. Unahitaji msaada wa Bwana tu, unahitaji msaada wa Mungu tu, unahitaji Bwana mwenyewe aingilie kati. Ndio sababu amekuleta, ndio sababu amekuleta, ndio sababu amekuleta. Asante Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen.